Chantel wewe. Yeye unatembea venye unataka, si ndio? Hebu kimbia. Harakisha. Darubini wewe. Kimbia. Yaani Chantel unaniweka hapa 20 minutes. Uko fani kwa nyumba? Eh? Nimepigia simu nikamwambia mama yako akwambie ukuje unipate hapa na bado unatembea tu venye unataka hapa.
The economy is doing wonderfully.
Eh? Unajua vizuri nafaa kupeleka shule kwa makosa ya kumisbehave. Mbona misbehave shule? Chantel, kwa nini una misbehave shule? Yaani kila wiki lazima nikupeleke shule kwa makosa ya kumisbehave wewe. Eh?
Dad, mimi si misbehaving shule, walimu wananionea.
Wanakuonea kwani una macho? Hauna macho ya kuone? Chantel, wacha nikwambie. Eh? Nakupeleka hiyo shule. Na haki ya Mungu walimu wakiniambia uko na makosa wewe. Wakiniambia uko na makosa, nitakutafutia bwana akuoe wewe. Uko unamsumbua. Kwanza nitakutafutia Mturukana ama Mpokomo ama Masai. Ukimkosea anakuduga na mkuki.
God have mercy upon us.
Guy, Dad.
Usiniite dad. Hebu tembeza. Kanyaga kubwa kubwa twende shule. Muangalie. Look at you, kono kono. Yaani Chantel kila wiki lazima nifuke buchari yangu nikupeleke shule kwa makosa ya kumisbehave. Who do you think you are? Kono kono wewe. Socks ya Osama bin Laden. Chantel, simama hapo. Lazima tutembee na wewe. Lazima utembee na mimi ndio watu wajue babako kuna kitabu. Unaniacha aje nyuma? Simama hapo. Muangalie.
Peleka ufala huko wewe.
Madam Sharon, na salary hii mwezi imekawia.
Ni ufala gani?
Mi hata landlord ashaanza kunipatia pressure, niambie it's either nilipe rent ama nihame.
Ai, Madam Sharon.
Ushaisweat haga wewe, ushaisweat haga wewe.
Madam Sharon, yani rent na kukalia. So mbi ule boyfriend yako mwenye naonanga ukimpost uko status akulipie.
Hey, we! Huyo siwezi takata kumsumbua. Si unajua nakuanga my favorite. Plus tena, siwezi taka juu napenda pesa.
Hey, Madam Sharon, hawa wanaume ufai kuwabembeleza ikikuja ni. As for me, hivi venye unaniona, mimi ka you can't settle my bills. So kanyaga tu kubwa kubwa ukiendanga.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Najua unaongea hivyo because you are too young. But usijali, ukifika miaka kama zangu za kutoka kuolewa, you will understand what I'm talking about.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Anyway, for me, mi nataka tu mtu yote mwenye atakuja. Akuwe ako na pesa, akuwe hana, bora tu akuje.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa
Juu miaka inasonga sana. Mi nataka tu kitu bora tu kinapumua.
Mi akisiharakishangi harusi.
hatari.
As you can see, I'm in my early 20s. Ni kuenjoy life. Enjoyment, enjoyment.
Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus.
What?
Blood of Jesus. See my
Yani 10 minutes zimeisha. Nilikuwa form 3 north na nikacheka nimeambiwa huo prefect vizuri sana. Anicollectie hizo vitabu aniletee. But see, 10 minutes later bado hajaniletea.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Huyo prefect asikiangi maneno.
Ai.
I was even thinking to look for a new one before the end of the term.
You should, because that one does not know his work.
I will.
Okay, wacha mimi niende vitabu.
Sawa.
Peleka ufala huko wewe. Hmm?
Hata nikaa ndo huyo.
Ni ufala gani?
We, come in. Na lazima nikuchape, huwezi niweka hivyo vyote.
Haya. Nani unataka kunipunish ati nimemuweka? Ni nani huyo anasema ati nimemuweka?
Baba Chantel, karibu.
Eh? Asante sana. Wewe ingia na huku. Habari zenyu?
Nzuri sana.
Mko salama?
Tuko salama.
Kwa salama.
Hata mimi niko salama, nashukuru Mungu amenishikilia na miguu yake miwili.
God have mercy upon us.
Nasema ni asante.
Ah, hiyo ni poa. Madam Sharon, sote mimi niende vitabu.
Yes. Okay, sawa.
Sawa.
Ai, Madam Lucy, kwani tumeingia sasa na wewe unatoka pia wewe?
Yes. Hapana, naendea vitabu.
Ah, toka kwa njia, mwalimu apite, muangalie glue wewe kono kono. Mwalimu anapita na wewe toka kwa njia. Wewe una etiquette wewe.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Na madam amevaa kaskati fupi.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda.
Chantel, enda uchukue ile stool iko pale karibu na ile kiti ya Mr.
Hii imeenda.
Macharia ulete babako akae hapa.
Endea stool, huwezi jiambia nataka stool. Hawezi jiambia, lazima mwalimu akwambie. Harakisha. Hata wa habari ya masiku.
Mzuri sana. Mnaendelea aje nyumbani?
Nyumbani tuko salama.
Aha.
Ni huyu mtoto tu ameniharibia tu moods.
Yes.
Kwanza unajua nilikuwa nimebeba mkwaju. Akachukua mkwaju wangu akavuja ati ndio nisifike shule.
Kwa nini umevuja mkwaju wangu kwa barabara?
Chantel, utakuwa babako.
Wewe. Mimi namwambia huyu mtu ataolewa huyu. Unavuja mkwaju wewe. Simama hapa. Look at you, Bodmas.
So I hope Chantel amekwambia reason yenye ilifanya nimfukuze shule.
Ameniambia ulimfukuza kwa sababu anapita mtihani sana.
Chantel, is that the reason why I sent you home?
No, Kai dad, sa mbona unadanganya?
Ai, kwani uliniambia je Chantel? Ha. Madam Sharon, ni kama nimesahau, unajua mimi ni kamzee. Kwani ulimfukuzia nini?
So, Baba Chantel, Chantel has not been doing her assignments.
Ate atakuwa kula sakramenti. Chantel, kwa nini hujakuwa na kula sakramenti ukipatiwa wewe? Bwana ukuli sakramenti za mwalimu.
Baba Chantel, sijasema sakramenti.
Eh?
Nimesema assignment, yani homework.
Ah, homework. Chantel, kwa nini haufanyi homework ukipatiwa na mwalimu?
Dad, nimekuwa nikifanya.
Chantel, you want to say I'm lying?
Eh? Unataka kusema your teacher is lying?
Mimi nafanyanga assignment.
Eh? Unataka kusema mwalimu ana lie? Na kona hips, uko na hips. So how can she lie? How can she lie?
Mimi nafanyanga assignment.
Wewe.
Chantel, can you go and come back with your chemistry exercise book?
Harakisha.
Get out.
Harakisha. Harakisha. Ndio kanyaga wewe, muangalie maggot. Huyu msichana juu bwana kuna kichwa gumu hivi. Kwani anasomaga geography? Ana study rocks.
Mbona?
Ndio kuna kichwa gumu sana. Eh? Bwana nakupatia stress na pengine ni mwalimu mrembo.
Imagine.
Najua hata ukwagi mubaya sana mwalimu.
Ah, takunishika.
Eh? Hapana, ukwagi mubaya vile. Ni nini?
Ah, Baba Chantel, behave yourself.
Sikuwa na ubaya. Nataka tu interact.
Ah.
So, serikali ya Ruto inakupeleka aje?
Hello. Hello, Madam Sharon. Madam Sharon, kindly, can you rush to my office right now? That there is an emergency. Yes, kindly, kindly, kindly. Okay, sawa, I'm waiting.
Oh, Baba Chantel, that was a phone call from the principal.
Oh.
He has just summoned me akaniambia ataka kuniona.
Okay.
So, kindly, unaweza ningoja hapa niende nisikie kenye anataka kuniambia, then nirudi tuendelee na kesi ya Chantel.
Okay.
Jameni.
Okay, haina shida. Kama ni principal anataka kukuona, unajua unakuaga umeweza.
Ni ufala gani?
Kwa hivyo lazima najua labda nataka kukuona once in a while. Kwa hiyo haina shida. Enda ukamuona, utanipata tu hapa na kusubiri.
Okay, asante. Wacha nikuweke kachai ukunywange before nirudi.
Kachai.
Yes.
Niweke kachai na ikuja na mkate yake. Leta ikiwa na mkate.
Ah, for now hakuna mkate.
Hakuna mkate?
Eh.
Kwa staff mkubwa kama hii hakuna mkate.
Unajua tulikula.
Lakini usijali, eh? Najua nilikuwa nimebeba. Nilikuwa nimebeba chapati hapa.
Baba Chantel.
So wewe unaweza weka tu chai. Eh. Asante sana.
Aya, karibu.
Na mko na tuvikombe tudogo watu.
Aya, nitarudi tu saizi.
Sasa let me enjoy my coffee.
Okay.
Ningekuwa mwanafunzi shule singeishika kitu. Kama walimu hivyo ndio wako. Wamebeba hata mali yangu.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
It's about to go down.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Peke yako?
Eh, nimeachwa peke yangu kwa staff room. Eh, hata Madam Sharon ametoka tu sasa kaniacha hapa peke yangu.
Oh.
Hata nilikuwa na feel lonely. Lakini pale nimeona umeingia, hata staff room imekuwa na joto walai. Eh?
Baba
Ah, usiogope, tuko wawili, usikuwe na wasiwasi.
Hapana.
Aka kaburuka na ni baba sana. Nikaminiskatuka ko naona umevaa ki eh?